Mimi kama kiongozi, mimi uongozi wangu mwanzo kabisa nilishawishika na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because hakuna, ukisoma mafundisho ya kidini ya Uislamu utakuta Mtume Muhammad alikuwa ni kiongozi, na alikuwa ni kiongozi ambao kwamba haangalii jamaa yake, haangalii mke wake, anaangalia umma mzima.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Uongozi wake alikuwa hata ikipatikana makosa imefanywa, Mtume Muhammad alikuwa yeye yale makosa atayachukulia ni makosa, hata kama ni mtoto wake amekufa, amefanya makosa yale. Hata nakumbuka wakati mmoja walipomkujia Makureish wakimuomba Mtume shafaa kwa bwana ambao kwamba alikuwa amefanya makosa. Kuna ukiswa bwana alifanya makosa na wakaenda kwa Mtume, yule bwana alikuwa achukuliwe hadi, alikuwa achukuliwe hatua ya kisheria ya kidini. Wale mabwana akamwambia Mtume, akamwambia tunaomba uturahisishie, utufanyie shafaa hii hadi ambayo kwamba imeandikwa huyu mtu wetu asipatwe na hii hadi. Mtume akakasirika. Mtume akageuza macho yake, Mtume alikuwa akikasirika macho yanakuwa mekundu. Mtume akasema hili ndio jambo ambalo kwamba liliangamiza watu waliokuwa kabla yenu, kwa sababu waliokuwa kabla yenu walikuwa mtu mkubwa mwenye cheo mwenye mamlaka, akifanya makosa wanamwacha, wanamficha, wanamsitiri, lakini akifanya mtu hohehahe wa kawaida wanamchukulia hatua, akamu alaihi alhadda, wanamchukulia hatua.
Wanamhukumu.
Kwa hivyo huu ni uongozi ambao kwamba tunataka tuige. Mtume katika maneno yake mwisho akasema, lau ingelikuwa mimi ni binti yangu Fatuma amefanya makosa haya, ningelimchukulia hatua, hukumu ingepita pasina kuangalia ni mtoto wangu.